Your name on high. Lord, I love to sing your praises.
Na ukatuokoa na ajali na hatari za kila namna. Umetufunika na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu, e Bwana.
I'm so glad you're in my life.
Asante kwa sababu ya neema hii ya kipekee ya kwamba tuitwe watoto wako, naam, na hivi ndivyo tulivyo. Baba, tunajitakasa kwa damu yako ya thamani inenayo mema, na hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote katika maisha yetu. Baba, ndipo ninaposimama sawasawa na neno lako asubuhi ya leo, nikikusihi ukapate kusema na kanisa lako, seme na ulimwengu waziwazi, damu yako ya thamani ikatunenee mema. Baba, tunasimama kinyume na roho za mateso katikati ya maisha ya watu, kila aina ya maroho ya mateso yaliyojipanga mahali mahali, maneno mabaya ya kunenewa, ya kuapizwa na manuizo, tunayavunja kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya nafsi ambazo zimejiapiza na kukata tamaa na kuvunjika moyo, tunakataa kwa damu ya Yesu inenayo mema, na hiyo damu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. E Bwana, ikiwa kuna uovu wowote unaosema katika ulimwengu wa mwili na katika ulimwengu wa roho, ikiwa kuna laana, ikiwa kuna matamko, ikiwa kuna maapizo yanayosema, yawe ni magonjwa yanayosema mabaya katika mifupa na nyama na misuli na chembe za damu katika miili yetu, magonjwa yote yanayosema mabaya, Baba, tunayapinga kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja vifungo na nira, tunang'oa mapando ya kila namna, roho za uharibifu na laana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Baba yangu mpenzi, ninawaombea watoto wako asubuhi ya leo, hata wale ambao wanaamka alfajiri hii na wako njiani na wako kwenye magari yao, na wengine wako majumbani wamelala, wengine mahospitalini wanaumwa. Ninawaombea e Bwana roho ya uzima na roho ya uponyaji na faraja ya Roho yako Mtakatifu kapate kuonekana juu yao. Tawaombea wote wanaopita kwenye mapito magumu, wenye misiba na waliochoka na waliokata tamaa, Roho wa Mungu kapate kuwainua kwa upya, damu yako ya thamani ikiwanenea mema. Tawaombea wenye makesi mahakamani, hata wale ambao asubuhi ya leo wanaletwa mahakamani kwa makesi mbalimbali, Bwana ukapate kuwashindia. Umesema katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Baba, kila fimbo ya udhalimu inayonyooshwa juu ya fungu la mwenye haki, dhuluma na kusingiziwa, Baba, tunakataa kwa damu ya Yesu. Vikao vya wazi au vya siri vya kuharibu maisha ya watu na kusingiziwa na kila aina ya uzushi, Baba, tunavunja na kusambaratisha hiyo hekima ya kuzimu, tunaisambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninakusihi uwaonekanie watoto wako, damu yako ya thamani ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Basi wabariki watoto wako, wafunike na uwepo wako wa kimbingu ukapate kuonekana. E Bwana, asante kwa sababu ya haki na neema na nguvu ya haki ikapate kuonekana katikati ya watoto wako. Na waombea majaji na waombea mahakimu wa mahakama zote, hofu yako e Bwana ikapate kukaa juu yao na ukawatetee watoto wako wale ambao hawana mtetezi. Bwana, ukawatetee wewe mwenyewe, usimame na mkono wako ulio hodari. Bwana Mungu wa majeshi, watubariki sote kwa neno lako, na nguvu yako ya kimbingu ikae pamoja nasi, na heshima na utukufu na enzi na nguvu na mamlaka zina wewe hata ukamilifu wa dahari. Wote tuseme amen, Tukimpigia Bwana makofi mengi ya shangwe.
Amen.
Haleluya.
Hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama yu pekee, yu pekee. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mwokozi kama yu pekee, Vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Oh, yu pekee, yu pekee. Oh, Yesu, Yesu, ajua shida aweza kutuongoza. Hapana, hapana rafiki kama yu pekee, yu pekee, yu pekee, yu pekee.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na Mungu awabariki sana praise team. Niwakaribishe ninyi nyote katika nyumba ya Bwana asubuhi ya leo, katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mtu ambaye kwa neema ya Mungu amepata nafasi ya kuwepo katika nyumba ya Bwana, lakini wale wanaotusikia pia kwa njia ya radio, ninawakaribisha katika neno la Bwana asubuhi ya leo katika semina yetu ya ndani yenye kichwa na neno kuu katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu, mimi nami nitawasahau watoto wako. Lakini tumekuwa na kichwa kinachozungumza mambo kadha wa kadha katika maisha yetu, na naomba tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka wa 37. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka wa 37. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka wa 37. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 31 mpaka wa 37. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye. Huwezi, you can't. Huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu, maana wewe u kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikapigana, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia. Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema tena, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Amen. Tutulie tuombe. Baba, asante kwa sababu ya neema ya kimbingu na asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunanyenyekea sana ndani yetu. Tunakusihi Mungu wa rehema, udhihirike na nguvu yako na uweza wako ajabu, ukapate kutenda kazi katikati ya mioyo yetu na utubadilishe. Useme nasi tena Mungu wa rehema, useme na kanisa lako waziwazi, useme na mioyo yetu. Tunakuonea kiu na shauku na kukonda mno hata utakaposema na mioyo yetu. Usituache e Bwana, Ufunue neno lako waziwazi ndani yetu, katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina kwa makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, kama ambavyo nimesema tuna semina yetu yenye kichwa kinachosema sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Sheria ya uumbaji na maarifa ya maisha. Na neno kuu ni katika kitabu hicho cha Hosea mlango wa 4 mstari wa 6. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ngoja nisome tena. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Ni juu ya sheria na maarifa. Na hapa tunazungumza juu ya sheria ya uumbaji. Asubuhi ya leo tunataka kusonga mbele na semina yetu, na tunazungumza juu ya neno la matumaini. Jana tumeangalia nguvu ya maneno ya matumaini au nguvu ya neno la matumaini, the statement of hope. Na asubuhi ya leo tunazungumza juu ya Waisraeli na neno la matumaini. Tunaona taifa la Israeli duniani ni watu ambao wana nguvu kubwa kabisa za kiuchumi, za kijeshi na brain, akili inayouzwa dunia nzima. Hawauzi mihogo, hawauzi labda madini, pengine hawana, lakini wanaweza kuuza brain, akili yao, teknolojia yao, wanaweza wakauza dunia nzima. Na mteja wa kwanza wa akili ya Mwisraeli ni Marekani. Sasa tunataka kuzungumza nini hapa tunaposema Waisraeli na neno la matumaini? Siri yao kubwa kabisa ni the statement of hope ambayo wamejiwekea katika utamaduni wa Kiyahudi. Utamaduni wa maisha yao umejengeka katika neno la matumaini. Hakuna neno la matumaini kwa Mwisraeli ambalo analisahau. Ni tofauti sana na watu walioko leo ambao wakati mwingine akifanyiwa jambo likishapita, akija kukutana na dhiki kidogo tu, anasahau vyote, anainama, anakata tamaa, anaona kama Mungu amemwacha. Lakini siri iliyopo, ndio maana nakwambia juu ya maarifa ya maisha, na watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Siri iliyopo hapa ambayo nimeiona ya ufunuo wa ajabu ni ya Mwisraeli. Jambo lolote ambalo Mungu aliwahi kumvusha, siku akikutana na jambo gumu, anaanza kufanya reflection. Anafanya reflection, anajaribu kukumbuka namna ambavyo Mungu alimpigania na namna ambavyo Mungu aliwahi kumshindia. Wakati anapokutana na jambo gumu kwenye maisha yake, anajaribu kujikumbusha kwamba katika huu ugumu ambao ninauona, ninalo neno la matumaini ambalo lipo kwenye library ya moyo wangu, nimelisevu katika maisha yangu, ya kwamba yule Mungu aliyewahi kunifanyia hivi na hivi, hata sasa hataniacha. Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nachotaka kuzungumza leo, Biblia inasema Mfilisti aliinuka na Wafilisti wakashambulia taifa la Israeli. Na Biblia inasema Waisraeli wakakata tamaa na kuvunjika moyo. Mfalme wa nchi alikuwa ni Sauli, na Sauli akaendesha vita ambayo haikuwa na ushindi kwa muda mrefu. Na Biblia ninayosoma inaniambia wanajeshi wakapigana vile vita hawakushinda. Miongoni mwake ni pamoja na Eliabu ambaye ni kaka yake Daudi. Biblia inasema Daudi akiwa kijana mdogo akaenda, na alipofika katika eneo la vita akaona namna ambavyo Mfilisti alikuwa akiwatokea wana wa Israeli, na alikuwa akizungumza nao juu ya maneno ya kukatisha tamaa. Hakuwahi kuwapiga na silaha. Aliinuka akawaambia maneno ya kuwavunja moyo, ya kuondoa lile kumbukumbu la mambo makuu ambayo Mungu amewahi kutenda katika taifa la Israeli. Na Biblia inasema hivi, wote, kila Mfilisti akitokea, wajeshi wote wanakimbia, Ma major general wa kijeshi na Sauli wote wanatetemeka. Hakuna mtu anathubutu kumfuata, na alikuwa akiwapiga kwa maneno ya kinywa chake. Alikuwa anajua ya kwamba namna ya kushambulia mentality ya mtu ni kumwambia juu ya bad things, the bad statement. Aliwapiga kisaikolojia. Na ninajua kabla ya mambo yote hayajakupata, shetani anatuma maneno ya kukuambia kesi hii hutashinda, deni hili hautalipa, ugonjwa huu hautapona, maisha yako yatabadilika. Statement ya kuvunja moyo ndio inamshambulia mtu kwanza. Unaweza ukaamka hata asubuhi ukajikuta kuna ma statement ambayo ni very negative na yanasema na moyo wako, na unasema leo unajisikia vibaya. Haujisikii vibaya, shetani ameshambulia kwanza kwenye brain yako, kwa sababu anajua akishaondoa matumaini huwezi kusimama. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo Biblia inasema Daudi alipofika akakuta kila mara Goliath anasimama. Na mimi najua kila mtu aliyeko hapa ana Goliath wake kwenye maisha yake kwa namna moja au nyingine. Na alipofika akashambulia kwa maneno, akawaambia ninyi hamtaniweza, ninyi hamna, kwanza nitazameni na urefu wangu. Anawatukana, anawadhalilisha, wote wanarudi nyuma. Vita vimeenda miezi na miezi, hakuna ushindi. Daudi alipofika akasikia ile statement ya kuvunja moyo, lakini ndani yake alikuwa na resistance kubwa, maana alikuwa na practice neema ya Mungu. Akasema niruhusuni niende nikampige huyu bwana. Wanajeshi waliokuwa pale wakamwangalia wakasema huyu mtoto ana matatizo ya akili nini? Lakini akawashawishi, akawaambia msinivunje moyo, acheni niende. Eliabu kaka yake akamgombeza, hakuhangaika, asema niacheni niende. Biblia ninayosoma inaniambia akaruhusiwa akaenda. Alipofika kwa Sauli akakuta Sauli ameathirika. Ndio maana nakwambia kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya, unaenda jaribu kushare na mtu mwingine ambaye tayari statement iliyoko ndani yake ni ya negativity na ndani yake ameshaathirika. Unaweza ukawa ni mume akawa ni mke, kila mara ukijaribu kumwambia tunaweza kufanya hivi, lakini ndani yake ameshaharibika psychologically, hana the statement of hope, haipo ndani yake, hana neno la matumaini. Nisikilize, Daudi alipofika akamwambia Sauli, naenda kumpiga huyu bwana. Sauli akamwangalia akamwambia hautaweza. Unajua neno hilo limetoka kwenye kinywa cha mfalme. Akamwambia hautaweza, you can't, huwezi. Huyu jamaa ni shujaa, ni mpiganaji wa vita tangu utoto wake. Wewe hauna hata silaha, haujawahi kwenda kwenye mazoezi ya kijeshi, hautaweza. Daudi akamsomea the hope, the statement of hope, neno la matumaini. Akamwambia, nisikilize sawa sawa Sauli, mimi ni mtumwa wala sio mtu wa maana kwako, lakini ninachunga kondoo za baba yangu. Kila mara simba na dubu wanapokuja wakamshika mdogo wa kondoo, na wakiwa kwenye kinywa chake, ninarukia kwenye ndevu zake huyo simba au dubu, ninampokonya yule mwanakondoo akiwa hai ndani ya mkono, ndani ya kinywa cha simba na dubu. Na Mungu yule aliyeniokoa na dubu na makucha ya dubu na makucha ya simba ataniokoa na Mfilisti huyu. Pigie Bwana makofi ya shangwe, haleluya. On that time, kwa maneno hayo machache, the statement of hope ikachange nafsi na roho na akili na mentality ya Sauli. Akachange. Alipobadilisha mtazamo tu, akamwambia Daudi, nenda na Mungu awe pamoja nawe. Ungempigia Bwana makofi ya shangwe, haleluya. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kusema namna ambavyo ni utamaduni wa Wayahudi katika kuhifadhi statement za kawaida ambazo ni statement za matumaini. Yaani ni neno la matumaini, ni jambo la matumaini ambalo limewahi kutokea katika maisha. Wanakumbuka neno la matumaini. Unaniambia mchungaji, unasemaje? Neno la matumaini ambalo Daudi alizungumza kwa Sauli lilisababisha kubadilisha mindset ambayo ilikuwa imeshawekwa kwa maneno ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa ambayo Goliath alikuwa amenena several time juu ya taifa la Israeli.
Na huwezi kujua ya kwamba maneno ambayo yamezungumzwa mara kwa mara yanawasababisha watu na wanaamini kile kilichozungumzwa. Lakini maneno ya Daudi yanageuza roho ya mfalme. Tunamhitaji mtu katika jamii yetu na katika maisha yetu ya kawaida anayeweza kusema tofauti. Wako wapi washindi hapa ambao wanapenda kumpigia Bwana makofi? Haleluya. Nataka niseme kama kuna maneno ambayo yalizungumzwa ya kwamba hawaolewi hawa, huko nyumbani kwao kuna matatizo, huku kuna magonjwa, huku kuna umaskini usioisha, tunamhitaji mtu ambaye atazungumza tofauti katika hiyo familia, katika hiyo nyumba. Wako wapi watu ambao wanasema nitasema tofauti? Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Unaposema tofauti, inawezekana watu wasikuelewe, lakini ninamshangaa namna ambavyo Daudi alizungumza katika lugha ya kawaida ya porini ya kuchunga. Wewe fikiri, tunazungumza juu ya mabomu. Mimi nilikuwa sijui vita. Juzi nilivyokwenda Kongo ndio nilijua vita ni kitu gani. Manake hapa mimi hakuna vita hapa kwetu. Nilipoenda nikakuta traffic barabarani anasimama na mabomu. Na mabomu sijui na vifaru vinatembea barabarani. Nikajiuliza, hawa wanaonyesha maonyesho ya vifaru? Nasema no, wako kwenye security na hili ni jeshi la Umoja wa Mataifa. Hey! Sasa nani anayeweza kusema wakati ni hatari ya vita, halafu Daudi analeta experience ya porini? Lakini nataka nikwambie, alisema tofauti. Akasema huyo Mungu aliyeniokoa na dubu na makucha ya simba ataniokoa na Mfilisti huyu. Na ye. Ninasimama hapa kwa neno la Bwana. Haijalishi yale ambayo yamewahi kutamkwa tangu hujazaliwa mpaka umezaliwa umekuta anatamkwa. Tunamhitaji mtu atakayetamka tofauti kwenye hiyo nyumba, na wewe ndio wakutamka tofauti. Wanakuelewa au hawatakuelewa, lakini nasema naliwepo neno la matumaini. Inua mkono wako, mpigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Katika nchi yetu ya Tanzania, katika nchi ya Tanzania, kila mara tumekuwa tukikaririshwa ya kwamba nchi hii ni maskini. Kila mara, kila mara, hotuba za ndani, hotuba za wale wanaotuwakilisha, hotuba za mabalozi wakiwa nje, kila mara nchi hii ni maskini, nchi hii ni maskini. Ahimidiwe Mungu. Katika masikio yangu nimeona neema ya ajabu mno katika hotuba za Mheshimiwa Rais Magufuli. Kila mara amesema tofauti. Nchi hii ni tajiri, nchi hii ni tajiri. Ayayayayayaya. Kama kuna Watanzania wanaoipenda nchi yao, nataka nikwambie kwa maneno hayo machache, hata kama wengine hawaelewi, lakini wachache tumeelewa na tunasonga mbele. Nisaidie kupiga makofi ya shangwe. Hebu atikise watu wawili watatu, waambie the statement of hope, the statement of hope. Huyu ndiye mtu ambaye tulimhitaji. Huyu ndiye ambaye tungetamani aseme tofauti. Na mimi nataka nikwambie, ni kiongozi wa renki ya juu kwa taifa la Tanzania ambaye amewahi kuzungumza ya kwamba nchi hii ni tajiri, na pengine for the first time. Wako wapi wa Tanzania washindi hapa wanaoweza kupiga makofi, wanaoipenda nchi yao? Piga makofi ya shangwe, haleluya. Kila mara Mheshimiwa Rais, mimi nimesikiliza zaidi ya hotuba zake. Mimi sidhani kama kuna mahali anamaliza kuhutubia, lakini kila hotuba ya Mheshimiwa Rais, kila mara, nchi hii ni tajiri sana ndugu zangu, nchi hii ni tajiri sana ndugu zangu. Sasa ninyi ambao mna negativity mnaweza msielewe, lakini nataka nikuambie ndani yetu tuna positive mind na tunasema tu matajiri kwa jina la Yesu. Umasikini sio utakatifu, wala umasikini sio heshima. Umasikini ni laana. Hata tuseme tu matajiri kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema, na ndani ya Yesu upo utajiri usiopimika. Wako wapi wa Tanzania wazalendo wangepiga makofi ya shangwe? Haleluya! Ni tabia ya Wayahudi kuzungumza juu ya statement of hope, the statement of hope. Kila mara wanapoona tatizo. Sasa nataka nikwambie hivi, wewe unapoona tatizo likakutokea ghafla, ndio unasikia nimeisha, mambo yangu yameharibika. Unakutana na rafiki anakuambia, shoga, pole, nilikuwa natafuta namna ya kuja hata kukuona. Jamani, hili tatizo kubwa. Kutoka hapo sijui. Unaendelea kuisha. Ukiamka kila siku unaendelea kuisha. Ngoja nikwambie, mimi nimeona Wayahudi, hii ni hekima ya ajabu.
The statement of hope ambayo imo ndani yao. Daudi akasema, niliona dubu na simba na Mungu akaniokoa. Mimi nikafikiri ni wakati wa Daudi. Ngoja nikupe statement ya kipekee sana. Kuna wakati juzi juzi hapa Hamas wakatishia na wakaitishia Israeli ya kwamba hawataweza kuhudhuria kwenye juma la Pasaka. Ilikuwa Hamas ni kundi la kigaidi na likasimama. Ngoja nikupe statement ya Waziri Mkuu Netanyahu, Waziri Mkuu wa Israeli, aliposimama kuhutubia taifa wakati Hamas wamejipanga, wamesimama na mabomu kila njia, wamezuia na wameapa, na baadhi ya mataifa ya Kiarabu wameungana kwa pamoja, wanafikiri kuidhibiti Israel. Netanyahu alisema hivi, Hamas ni nani ambaye ananisababisha leo mimi nipate kucheka? Anayehutubia nchi. Prime Minister wa Israel Netanyahu akasema hivi, lazima Pasaka hii tutaishangilia na lazima tufikirie na tusisahau jambo hili. Analiambia taifa, hakika let's not forget what is about. We survive in Pharaoh. Tulisurvive wakati wa Farao. My God, my Lord. Jambo hili lisisahaulike. Tulisurvive wakati wa Farao. Na kama tulisurvive wakati wa Farao, lakini tunataka tukumbuke ya kwamba tulikwenda utumwani. Mataifa mengi yalipoenda utumwani hayakurudi. Sisi tulikwenda utumwani na tukatoka utumwani. My, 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 my. Anawakumbusha wana wa Israeli. Hii ni maarifa ya maisha. Wakati Hamas wametega mabomu, wakati Waarabu wamejipanga, lakini huyu bwana, a leader, a very great leader all over the world, anazungumza katika kama ambavyo ni desturi ya Wayahudi. Anasema wengine walienda utumwani hawakurudi, lakini sisi tulienda tukarudi. Tulichukuliwa, anasema tulisurvive wakati wa Farao, tulisurvive wakati wa Greek, tulisurvive au tulipona wakati wa Roman, wakati wa Roma walivyoitawala nchi, na sisi tulienda tukaona namna ambavyo Israeli walipigwa na namna ambavyo wa Roma waliharibu nchi yao. Lakini sio hivyo, anasema tulisurvive wakati wa Spain, tulisurvive wakati wa Russia, tulisurvive wakati wa Hitler. My God, my Lord, wakati ambako tulichomwa, wakati ambako tuliunguzwa na mitungi ya gesi Wayahudi wote, lakini tulisurvive. My, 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 my. Akawaambia tulisurvive wakati wa Wajerumani, tulisurvive wakati wa ukoloni, tulisurvive wakati wa mataifa saba, Jordan, Syria na mataifa mengine ya Kiarabu walipoungana kupigana nasi, tukiwa hatuna jeshi, tukiwa hatuna nguvu za anga, tukiwa hatuna watu wengi. Leo tuna watu wengi, tuliwapiga ndani ya masaa machache. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa sawa sawa? Netanyahu akawaambia ya kwamba tuliwahi kupigana vita bila kutumia silaha, tuliuzunguka ukuta wa Jericho ukaanguka wenyewe. Hatukuwahi kupigana wala kwa kutumia silaha, tuliwahi kuendesha vita bila silaha. Huyo Mungu aliyekuwa pamoja na baba zetu yuko pamoja nasi. Wako wapi washindi hapa ambao wanaweza wakapiga makofi ya shangwe? Haleluya! Tena akawaambia bahari ilituona ikakimbia, ikagawanyika yenyewe. Tumewahi kuvuka katikati ya maji bila kuvaa, bila kutumia pantoni wala life jacket, wala hatukuogelea. Tulipita katikati ya maji. Who is Haman by the way? Hayo makofi hayatoshi kama kuna washindi walioko hapa. Mabibi na mabwana, ninasimama hapa hivi leo, ninataka nikwambie Mungu yule aliyekutoa katika nyumba ya umaskini akakuleta mpaka Dar es Salaam, ulikuwa huijui, leo Dar es Salaam inakufahamu wewe. My God, my Lord. Yule Mungu ambaye alikusaidia, ulikuwa hujui kuandika wala kuhesabu, leo una degree 1, 2, 3. Huyo Jehova aliyekusaidia wakati wa shida, wakati wa mahangaiko, wakati wa misiba, wakati wa mauti, huyo Mungu aliyekusaidia mpaka leo. Kama una survive, wengine huzaliwa wakafa na malaria, wengine hufa na pneumonia, wengine hufa na surua, wengine hufa na ajali. Wanawake wengine waliingia leba wakafa wao na watoto wao. Wewe umeingia, umetoka, bado uko hai. Kama Ulisurvive katika yote, hata leo una survive. Wako wapi watu washindi hapa ambao wanasema hata sasa ninashinda? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, mwambie hata leo una survive, hata leo una survive. Kama ulipita nyakati za umasikini na Mungu akakuokoa, kama ulipita kwenye mateso na Mungu akakuokoa, kama ulipita kwenye magonjwa na Mungu akakuokoa, hilo tatizo la leo, haleluya. Wengine tumetoka nyumba za makuti, wengine tumetoka kwenye kijiji cha Maisha Plaza, tulikuwa tunatembea kilomita 50 kwenda shule. Leo nina dereva wa Diocese ya Mashariki na Pwani, wala siendeshi gari, naendesha mwenyewe. We kaa mbali, yupo Jehova, yuko Bwana wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Huo mlima ambao uko mbele yako, ambao unakutesa, hilo tatizo ambalo liko mbele yako, liambie hilo tatizo, Mungu wangu ni mkuu. My God is greater than your God is greater than. Oh, ya. Inua mkono wako, piga makofi ya shangwe. Mungu wako ni mkuu kuliko hilo tatizo. Yako wapi mambo ambayo Bwana alikutendea? Kama Mungu alikutendea, kumbuka hivi leo, yeye aliyekupa gari hatakosa mafuta ya kuweka kwenye hiyo gari. Huyo Mungu aliyekupa miguu hata kunyima viatu. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa? Huyo Mungu aliyekupa watoto hata kunyima ada ya kuwapeleka shule yoyote duniani. Inawezekana kwa jina la Yesu. Wako wapi wanaopokea? Nasema tena pokea. Nasema tena pokea. Celebrate kwa makofi na shangwe. Hallelujah. Pigie Jehova vigelegele, Yesu asikie. Hallelujah. Ni nani huyo anayesimama mbele yako? Yuko wapi huyo Mfilisti ambaye anasimama mbele yako? Hivi umewahi kupiga picha ulivyokuwa mwembamba kama chelewa? Hivi unajikumbuka ulivyokuwa unaenda hata hujulikani wala kumechisha nguo, ulikuwa unavaa kama Christmas tree, kama bendera ya Kenya, ukipiga picha sana mpaka ukajishike na kabati. Leo unajiwasapia mwenyewe. Nataka nikuambie uko mbali sana na ni lazima ufike mbali. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa? Wangepiga makofi kama mpao. Haleluya! Yaani umesahau ulikotoka mara hii. Hivi si wewe ulikuwa unapigaga picha hivi? Ni lazima uonyeshe kituko. Leo unajiwekea kujiwhatsapp. Hayayayaya. Halafu unafika mahali unasema maisha yamenishinda. Wewe ulikuwa unapigwa picha, huyo mpiga picha mpaka anatenguka kiuno katika kuhakikishia anapata lensi mara arudishe. Halafu unasubiria hiyo picha, unaambiwa picha iliungua. Leo picha asiungui. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa leo? Wangepiga makofi ya shangwe. Pigie Jehova vigelegele. Huyo Mungu aliyekutoa huko bado unakwenda, nasema tena pokea. Bado unakwenda, pokea. Wako wapi washindi hapa? Wako wapi Wayahudi wa leo? Wako wapi watu wa the statement of hope? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie the statement of hope, the statement of hope, the statement of hope, the statement of hope, the statement of hope. Piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Ayayayayayayay. Wewe ulikuwa unasafiria gari moja ikishapita ndio hiyo hiyo. Leo nyumbani unaamka tu mwenyewe. Alafu gari yenyewe ni automatic. Ulikuwa unaenda kilomita 20 kwenda kusubiria gari na ikikupita ndio imekwisha. Halafu unasema maisha sasa ni magumu. Yapi? Huko Bwana alikokutoa ni mbali, na sasa utafika kwenye malengo yako. Piga makofi Yesu asikie. Haleluya. My time is over. Nataka kuongea na watu ambao usiku huu ni masauti ya kukatisha tamaa. Ni amesema na wewe mpaka umeamka kama umevimbiwa. Njoo hapa. Umekatishwa tamaa. Umekuwa na maneno yanayosema kila mara hutaweza, hutaweza, hutaweza. Umesikia Sauli akisema kwenye moyo wako. Umesikia maapizo ya kushindwa. Njoo hapa, nataka kuomba kwa ajili yako. They are many. Najua ni watu wengi ambao ma statement ambayo yamesema kwenye mioyo yao ni ya kuwakatisha tamaa.
Na umesahau pale ambako Mungu alikutoa. Nataka kuomba kwa ajili ya kufanya haraka, njoo upesi. Nataka nikuombee na uondoke uende kazini asubuhi na alfajiri ya leo. Inua mikono yako juu, funga macho yako na rudia maneno haya pamoja nami. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu, asante kwa sababu ya neema hii. Nimesikia neno lako hivi leo. Neno lolote ambalo Mfilisti ameniapiza au wanaonifahamu wamenikatisha tamaa, Baba, ninasimama kwa damu ya Yesu Kristo. Nakumbuka kule ulikonitoa, nakumbuka mema yote uliyofanya, wewe uliyenisaidia katika vita vyote vya maisha yangu, uliyeniinua zaidi ya mara nyingi tangu kuzaliwa hata hivi leo. Baba, ninaanguka mbele za uso wako, ninaomba rehema e Bwana, ikiwa nimekutenda dhambi ya kuona mashaka moyoni mwangu, nasimama kinyume sasa na mashaka ya kila namna kwa damu ya Yesu. Chochote ambacho nimenenewa au nimesikia sauti ya mabaya ikinena ndani yangu, ninafuta ile sauti, nafuta yale maneno kwa damu ya Yesu. Nakataa kwa damu ya Yesu udhaifu wa kila namna, maapizo ya kila namna, roho za mauti zinazosema na zilizosema ndani yangu, ninazifuta leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako, omba mbele za Bwana. Omba kwa dakika hizi chache wakati tunapoinua mikono yetu kukuombea. Unafahamu ni mambo gani ambayo umesikia hata umeamka ukiwa na uchungu ndani yako? Funja hilo roho la uchungu, kataa huo ufukara na huko kufulia, kataa, futa kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninainua mikono yangu juu ya watoto wako hawa, e Bwana, ninawafunika na damu yako ya thamani hivi leo. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote, mfalme. Chochote ambacho kinasema mabaya, yale masauti ambayo watu wameamka vitandani na wamesikia hofu, wamesikia mkwara wa kuzimu ukisema ndani yao, madeni, roho la madeni likiwa linasema, makesi, magonjwa, mistake maishani, makosa ya kawaida, makosa ya kibinadamu ambaye amewashitaki Baba, mashitaka ya kila namna, yale mabaya ambayo amekuwa yanasema kwenye nafsi zao ya kwamba hawataweza. Baba, ninafuta kwa damu ya Yesu, naachilia the statement of hope juu ya watu hawa, e Bwana. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Uaminifu wako ukaonekane, uweza wako wa kimbingu ukapate kuonekana. Bwana, uliyewaokoa wewe, uliyewaita wewe, uliyewashindia wewe, uliyewabariki, mfalme wa wafalme, uliyekuwa pamoja nao wakasurvive katika mauti, hata leo hutawaacha. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo. Ikubali dhabihu na sadaka tunayoleta madhabahuni pako. Hivyo ibariki kazi ya mikono ya watoto wako, ubariki njia zetu wanapoondoka kwenda kazini, uso wako uende pamoja nao, uwafunike na uwepo wako e Bwana, uwashike na mkono wako ulio hodari. Bariki kuingia na kutoka kwa watoto wako tangu sasa na daima. Amen. Inua mkono wako, pokea baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mungu aliyekushindia kwenye maisha yako aendelee kukushindia na ufanyike baraka na mshindi. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi. Haleluya, haleluya. Naomba uketi, naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu, na naomba uchukue sadaka yako nzuri asubuhi ya leo, sadaka ya baraka unayemwambia Bwana asante, maana tangu sasa uliyeshindia Israeli, uliyemshindia Daudi, utanishindia na mimi. Na Mungu akubariki, uende ukauone mkono wa Bwana katika siku hii ya leo, na nyumba yako na kazi yako na kila kitu unachokifanya kikabarikiwe na Mungu mwenyewe. Uso wa Mungu uende pamoja nawe, enenda ukauone mkono wa Bwana. Amen. Praise team.
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Pale mlangoni pana nakala za DVD, DVD ya juzi Jumapili ambayo ina msingi wa semina hii. DVD ile inapatikana pale.
Praises. I'm so glad you're